Ya Mungu, iwe ya maombi, iwe ya kufunga, iwe ya faragha. Kazi hii inakuwa haina watu wengi kwa sababu ina upinzani sana. Bwana asifiwe. Haina watu wengi kwa sababu ina upinzani sana. Ndiyo maana mkipatikana watu watano, ndiyo maana mkipatikana wawili au watatu mnaokwenda njia moja kwa ajili ya kufunga na kuomba na kufanya maombi, fanyeni, mko wengi sana, mko wengi sana watatu. Lakini mkitegemea kama kanisa lilivyojengwa hivi kwamba watu kwamba watakuja kwa wingi, kwa wingi, watu maombi ni magumu, watu maombi hawapendi, na mipango ya kusikia neno la Mungu kwa utaki sio rafiki wa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu wale ambao tumekutana na tutaendelea kukutana kwa moyo thabiti huu, na tuko wengi sana sisi kusimama kwa ajili ya Bwana na Bwana kuja mbele yetu kufanya mambo makubwa na kuonyesha matendo makubwa na kupata matokeo makubwa, kwa sababu anachokiangalia Mungu haangalii kundi la watu wengi, haangalii kundi la wachungaji wengi. Yeye anachodili nacho, anachoangalia ni moyo. Na kama hivyo moyo sasa, moyo hauwezi akaangalia kwamba huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, au mimi ndio nishike hapa. Yeye anaangalia wateule wa Mungu. Wengi wengi wameitwa, lakini wateule ni wachache. Wengi wengi wameitwa, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo nataka niwape moyo kwamba sana wale ambao mmekuja, kwa mfano mchungaji nani Ezereka, si unajenga kule, matumaini yangu wewe umekuja kwamba mimi ngoja niende nikafanye commission na kiti cha enzi, mambo yangu ya kibaki yaende, kanisa liishe. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, unapokuja hapa wala usikasirike, wewe zungumza na Mungu mambo ya kanisa lako, ya familia yako, ya watoto wako, ya mafanikio na mambo mengine hata ya wana wako. Na ndio maana kuja hapa sio kuja tu kwamba oh, tutaenda kuombea. Lazima hapa kuweka nadhiri kwamba mimi nikitoka hapa kuna mambo hata yaliyokufa, hata yaliyolegea, yale ambayo nimeshindwa kufanikiwa nayo, hayo mimi nitoke nayo. Usikubali katika siku 5 yani hakuna kitu chochote. Hata ukitoa sadaka, ile sadaka inuize unapokwamba hii sadaka sio ya bure, mimi nataka Bwana. Bwana Mungu unibariki kwa hili moja, mbili, tatu. Na ndio maana kwenda mahali fulani na kutulia. Lakini jamani, mkitegemea kwamba wale watu wa kutunza mkisafiri, mkula yote, tuisheni yote, mkola yote, sijui wapi kote, haiwezekani. Wengi wengi wameitwa, wateule ni wachache. Sasa hili kundi nimeshangaa ni kubwa sana, na kazi itaenda kama vile vile alivyopanga Mungu, maana anasema kila wanapokutana wawili watatu, mimi niko katikati yao. Hivyo sasa, wapendwa, maneno ya Mungu ambayo yako Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 19 anasema wazi, wakafika Efeso. Matendo 18:19, wakafika Efeso, akawaacha huko, yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Kwa hiyo haya maneno, alipoingia kuhojiana na Wayahudi, hakuhojiana wanacheka wala wanakunywa chai. Alihojiana kwa kutukanwa, alihojiana kwa kudharauliwa sana, kwa sababu hawakumpokea hata alipoingia hekaluni. Yeye mwenyewe Imetoka kwa nani? Sawa. Yalikuwa ni maswali ya kujaribu kumshusha, lakini kwa sababu mwenzetu alikuwa huru, akawauliza na wao, na mimi niambieni, Yohana Mbatizaji na huduma zake za ubatizo ulitoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Biblia inatuambia kwamba hili swali walimuuliza kwamba mamlaka hii imeitoa kwa nani, waliondoka kwa sababu waliogopa wenye jibu tofauti wangepigwa mawe, kwa sababu kazi ya Yohana waliamini wengi. Kwa hiyo wakamwacha. Sasa ndio wanaondokea mitume wengi sana ambao wameitwa kwenye kazi ya Mungu jamani, wengi wakina Barnaba, wakina Timotheo. Hebu muulize kila mtu, palikuwa na raha? Hakuna. Sasa jamani, tukianzisha tu kanisani habari ya kwamba kutakuwa na maombi Jumatatu, kutakuwa na maombi Jumanne, hawataki kusikiliza, isipokuwa wanataka wasikilize mambo mengine kabisa, na kwamba huko hawezi kubarikiwa. Nadhani watabarikiwa ni mambo mengine kabisa. Kwa hiyo jamani, tunapokutana kwenye kazi kama hii, kazi hii ni vita, ni lazima kujiwaza vizuri kabisa, ili kila mtu arudi na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunakuja kutafuta matokeo, na ndivyo ilivyokuwa Injili ilipokuja na kina Paulo walipoanza kufanya kazi, ndio namkuta kuna Barnaba, kuna Timotheo, kuna Marko, wote wanakwenda Efeso. Na sasa jamani, hata kanisa la Mungu na hata familia nyingi zimeharibika sana. Juzi tulienda kumzika mtoto wa mwenyekiti, niliwaambia pale tulikuwa na kina Jose. Kwa mfano, kwa sasa hivi kifo ni nje nje, magonjwa ni nje nje, ulimwengu. Usipokaa katika utaratibu wa maombi na njia nzuri na kubuni mipango ya kuzungumza na Mungu, kila kitu kitaharibika. Mume wako ataharibika, watoto wataharibika, kanisa litaharibika, yaani kila kitu kitaharibika, kazi itaharibika. Maana ulimwengu ambao tulionao sasa, zilipoharibika Efeso, wanatuma pale watu kwenda kuihubiri Efeso, kama sisi ambao tuko hapa na tuko, inawezekana watu tumetoka makanisa mbalimbali na maeneo mbalimbali na vituo mbalimbali. Hivi vyote vinafanana na miji mingi, ikiwemo Galilaya, Efeso na vitu vingine vyote. Zilipoharibika hapa, kwa mfano ilipoharibika Efeso, ukiwa mji mkubwa wa kibiashara pale, jambo ambalo lilikuwa kubwa sana, Mungu anatuma watu wakaurudishe mji wa Efeso katika njia ile ya kweli. Utaona Mungu anaweka mambo mawili tu hapa: nendeni mkaiambie Efeso, kwa nini umeuacha upendo wako wa kwanza? Kwa nini umeiacha imani yako ya kwanza? Kwa nini umeiacha ndugu yako ya kwanza? Maana neno la Mungu lilipoanza pale lilihubiriwa kwa wingi, lakini kwa nini limekufa? Sasa jamani, kwenye kaa miguuni kwa Yesu au miguuni kwa Bwana, katika neno yako yaliyokufa, kama sio ya familia, ya biashara, kama sio ya biashara, ya kanisa, kama sio ya ya wazazi wako na vitu vingine vyote, lazima uviinue juu kama mwenge, ili uende kufanikiwa kumwambia Bwana yeye ni mwingi wa huruma. Walipotuma watu kwenda kuhubiri, walikuwa na imani thabiti. Hii miji ilirudi, upendo wa kwanza ukarudi, imani ya kwanza ikarudi, kwa sababu ni jambo gani la kumshinda Mungu Baba halipo. Yako ambayo yamekula maisha yako, yako ambayo yanatesa maisha yako kabisa, kwa nguvu zako na hela zako na elimu yako na akili yako haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetolea mfano wa mchungaji pale Ezereka. Ukifika pale unasema kwamba sasa mbona wako wachache watamalizaje? Nataka nimwambie na wewe nataka nikwambie, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa jamani, yapo mambo mengi sana, aidha katika kanisa sana, nani kuna mchungaji kwa mfano wa hapa anashuhudia vyombo hayupo, inawezekana kabisa vitu vimekufa hapa, sio kwa sababu tuko wengi tutavimaliza, kwa Sio kwa sababu tutapiga kampeni tukamaliza. Ni neno tu, ni kwenda kukaa kwa Bwana. Na unapoenda kwa Bwana, sio kwenda kumtolea mali nyingi sana, sio kwenda kumtolea mipango mingi sana, sio kwenda kuonyesha ubosi kwa Bwana. Kule kama mlivyoamua leo, ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo ndivyo anavyotuambia kabisa, niite nami nitaitika, anasema Bwana. Sasa unamuitaje? Ile neno anaposema kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu ambayo kabla hujawahi kuyaona. Jamani, unafikiri kwa njia gani? Hebu tuzungumze hivi, Mungu anaposema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu ambayo kamwe, kwa kupata mahindi mengi, kwa kupata vyeo serikalini, kwa kupata nini ndio haya? Niite nami nitaitika. Ni kwa njia gani? Maana hatujawahi kumuona uso kwa uso, wala hatujawahi kukutana, wala hatujawahi kuambiwa yuko Mombasa twende. Niite nami nitaitika. Haya maneno ndipo tunapokaa na kubuni mipango ya kwamba kuitika kwetu ili atuonyeshe ni kufunga na kuomba. Hiyo ndiyo sauti anayotaka, niite nami nitaitika. Hivi tunaweza tukamuita? Hatuwezi kumuita. Ni kwa njia gani? Tunamuita kwa neno, tunamuita kwa sifa, tunamuita kwa kuomba, tunamuita kwa faragha, tunamuita kwa mipango. Najua jamani, ikifika wakati wa kuchangia mipango hii, si ndivyo wakina Mabogoi? Ikifika wakati wa kuchangia mipango hii ya kimaombi maombi sana na kulainika moyo, yaani mtu wa kuchangia changia huko kabisa, litapita jambo hili, haliwezi kuisha, litapita pamoja na wewe, litapita pamoja na wewe, haliwezi kuisha. Unajua watu wengi sana tunataka matokeo kama ya mitihani, tena mitihani siyo ya semista, mitihani ile ya kila wiki, mitihani ya kila wiki au mitihani ya siku. Mara nyingi wanafunzi wanakuja kufunua na mwalimu, leo umepata 70 kwa 100, leo umepata 60 kwa 100. Mungu wakati fulani huwa anajionyesha mgumu na anakawia, lakini ana neno moja, miaka 1000 kwa Bwana kama siku kama siku moja. Bwana asifiwe sana, ni kama siku moja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, wapendwa sana, kuwakaribisha kwa sababu kazi hii ukiangalia ni ngumu. Hawakuitwa watu kirahisi, hawakubali watu kirahisi, mpaka wale manabii wakubwa walikubali kwa kukutana na Mungu. Isaya anasema roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma kwenda kwa Bwana ili kuwafanyia kazi majitu magumu yale sana yaliyogeuka mioyo. Ilibidi mpaka watu waoteshwe, ilibidi mpaka watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Tutaendaje na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu? Hatuna faragha yoyote ya neno la Mungu wala mpango wote wa neno la Mungu hatuna, zote ni migumu sana. Tukiona kanisa letu limetoa sadaka kubwa sana, oh, tunaona ni kama utukufu. Wakija wafanyakazi wakahamia kwenye kanisa lako, wala wanafanya kazi nzuri sana, wanasema oh, unasema huyu ndiye Bwana. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo. Ni kwa njia gani? Lazima hawa watu wanaotoa sadaka nzuri, wanaohudhuria kuwe na mipango ya kuwapeleka miguuni kwa Yesu kila wakati, kwa sababu hatuwezi kushinda isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, nichukue tena nafasi hii kuwakaribisha sana katika faragha hii wa ndugu wa baba na wa mama. Wa baba sio wengi sana, na sisi ndio tunaongoza kidogo kwenye kaugumu kale ka moyo, lakini sasa nyinyi jamani, ambao mmejitolea mjitolee kwa Bwana, hii bebeni kila kitu, na mnapotoka hapa mtoke na kitu kilicho kikubwa, ili utukufu wa Bwana na jina la Bwana lipewe sifa milele na milele. Amina. Basi hebu sasa wale wachungaji walioita na hapa sasa mpige sasa tena mara tisa. Muda mwingi